Akasema Nabii sallallahu alayhi wasallam maneno makali ambayo lazima mimi na nyinyi kuyafanyia au kuyachunguza, kuyaona kiumbali. Akasema ya kwamba inna rizqa Allah la yajurru hirsu haris, akasema ya kwamba hakika riziki ya Allah haipate yule mwenye pupa kwa sababu ya pupa yake ya kule kupupia kuitafuta. Riziki Allah, ndugu Waislamu, kwamba haipate mtu kwa sababu ya pupa yake. Ni wangapi katika watu yataabun, wakatafuta riziki, wanachoka lailan wa nahara, lakini hata alan ma indahum shay'un min almal, mpaka sasa wana lolote lile katika mali. Ndo Nabii sallallahu alaihi wasallam akasema riziki ya Allah hautaipata kwa sababu ya pupa yako kwenda kutafuta mali, ndugu Waislamu. Kwa hiyo ieleweke na Waislamu ya kwamba la yatika min ad-dunya illa ma kutiba lak, haitakujia katika ulimwengu isipokuwa kile ambacho kimeandikiwa kwako miongoni mwa riziki, ndugu Waislamu. Ndo Nabii sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba pupa ya mtu haiko itamfanya huyu mtu kupata riziki haraka haraka ambayo Allah hakumwandikia. Hapana Waislamu, hapana. Kwa hiyo ni wangapi leo katika huu uwanja wa dawa tunakuwa ni wenye kukosea kwa sababu ya kujua kwamba riziki yetu anaitupa ni Allah tabaraka wa taala? Wangapi? Bali ni wengi sana. Mtu ina saha liko tayari kukaa katika misikiti ya wazushi kwa sababu anahofia nini? Anahofia wale watu wasinichukie, wasiniseme vibaya, nijifanye rafiki wao, huku akihofia kwamba riziki yake huenda wale kwa sababu ya kumpa. Hapana Waislamu, sema haki kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Elewa ya kwamba riziki yako itakujia ni ile ambayo Allah ameandika juu yako, ndugu Muislamu. Wala yaruddu karahiyata kai, wala riziki yako haiwezi kuzuia yule anayekuchukia. Muislamu, hii ieleweke, anayekuchukia hatafanya riziki yako ichelewe, hatafanya riziki yako usiipate, kwa sababu yeye ni mwenye chuki kwako, amejenga husda kwako. Mathalan amekuchukia, afanye leo usikule kwa sababu ya kuchukia. Kalla, hapana, haiko. Kwa hiyo mtu atakuchukia mahma atakuchukia, lakini riziki yako iko hapo hapo. Simamia haki, zungumza haki. Na ndio maana leo katika dawa hii niko watu wanaogopa kuchukiwa na watu, wakawa tayari kuenda kinyume na haki kwa kule kuhofia watu wasiwachukie. Hapana Waislamu, alhaqu ahaqu an yuqal, haki ni haki, lazima isemwe, lazima izungumzwe, tujue ya kwamba riziki yako Waislamu haitakujia ama hata isiwe yote yule ambaye atakaa sababu yeye yani anafanya au sababu hakuna yoyote ambaye anaweza kuzuia riziki yako sababu amekuchukia. Hapana. Kwa hiyo zungumza haki ndugu Waislamu, ongea haki lillahi tabaraka wa taala, itakuwa ni bora zaidi, hasatan maduat, nyinyi walinganizi mnawaongoza watu kwenye dini ya Uislamu, msikuwe ni wenye kuhofia watu kwa sababu ya riziki. Riziki ya Allah imeandikwa kwa kila mtu, Allah atampa kila mtu riziki yake mahma angali katika huu ulimwengu, ni lazima atatumia riziki yake. Aliposema Nabii sallallahu alaihi wasallam min hadithi Umama al-Bahili radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna ar-ruha al-qudus nafatha fi ar-ruhi anna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila ajalaha wa tastaw'iba rizqaha fattaqu Allah ya ibadallah wa ajmilu fi at-talabi fa inna istibtana ar-rizqa la yadurru ahadukum an yatlubahu bil ma'siyah. Nabii sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi hii ya kwamba inna ruha al-qudus, kwamba ruhu al-qudus Jibril amenipa wahi akaniambia ya kwamba anna nafsa, kwamba nafsi yoyote ile lan tamuta, haitakufa hatta tastakmila ajalaha, mpaka muda wake wa kufa uenee, watastawiba rizqaha, na iwe imemaliza riziki yake kuitumia yote katika huu ulimwengu. Sasa wewe leo unakofia watu, unahofia watu ndugu Waislamu, unashindwa kuzungumza haki. Ongea haki ndugu Waislamu. La yadhuru rizquka man ghadaba, yule ambaye atakuchukia hata sababu riziki, hata kufanya riziki yako isikufikie. Waislamu, riziki yako ni yako, itakujia, itakufikia riziki yako. Ingekuwa watu ndo sababu ya watu kutokupata riziki ya Allah tabaraka wa taala, basi hii manhaj ingefika leo hapa kwenye iko. Ni wangapi wanaipiga vita hii manhaj? Lakini Allah tabaraka wa taala ameshaahidi atanusuru wale ambao wanamnusuru, wallahi alhamd. Lakini na hii yote Waislamu hawayaone kwamba Allah hakuna anayezuia riziki yako ndugu Waislamu, mahma atakuchukia. Hapana, hapana. Kwa hiyo ongea haki lillahi tabaraka wa taala, ongea.
Usitafute kuwaridhisha watu huku ukumkwaza, ukumchukiza Allah tabaraka wa taala. Na hili jambo liko sana, hili jambo liko sana. Kwa hiyo Waislamu tuelewe ya kwamba hatutafariki mpaka riziki yetu tuipate. Fakam minan nas, ni wangapi katika watu leo mtu anaacha swala, bali yartakibu almaasi, anakuwa ni mwenye kufanya mambo ya maasi kwa sababu ya kuitafuta riziki. Kwa sababu ya kuitafuta riziki, Nabii sallallahu alaihi wasallam akataza akasema, fattaqullah, muogopeni Allah, wa ajmilu fi talabi, na tafuteni riziki zenu katika njia za halali. Tafuteni riziki zenu katika njia za halali, hakadha yakulu Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tuelewe ya kwamba haki ni lazima isemwe. La, haki ni lazima isemwe. Mahma watu watachukia haki, ni lazima itasemwa, kwa sababu hakuna ambaye ana uwezo wa kuzuia riziki yetu, hakuna. Ni wangapi wamesema? Pindi Sheikh amesimama kwenye mimbar akasema, jamani, hii jambo mnalolifanya la kupitisha watu msikitini wanaenda wakiomba pesa ni bid'a, halifai. Mji mzima ikaenea, amekataza kutoa sadaka, kutoa sadaka msikitini. Watu wakasema, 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 lakini ni bid'a, haki ni bid'a, haifai. Kwa hiyo Waislamu, simamia haki. Aljamaatu ma kanat ala alhaq wa in kunta wahdak wa anta ala alhaq fa anta aljamaa. Jamaa ni ile ambayo kwenye haki, basi ukiwa mwenyewe ndio kwenye haki, jua upo jamaa. Ndugu Waislamu, kwa hiyo tuelewe ya kwamba riziki yako ni riziki yako, itakujia wakati wowote huyo. Usiwe ni mwenye kuenda kinyume na manhaji yako, kinyume na dawa, kwa sababu ya kuwafurahisha watu.